Mpenzi msikilizaji, karibu tena katika kupatana na afisa wa Msalaba Mwekundu, na kwa kwanza naomba atuambie majina yake kamili.
Naitwa Matiku Wycliffe from Kenya Red Cross Migori Branch.
Na tukiachana na hayo, naomba tueleze umuhimu wa kupeana hizi mipira kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Rongo.
Ndio, asante kwa kunipea nafasi. Distributing condoms helps a lot to the students and to the entire nation, because for the recent statistics that comes from UN, you will find out that most of the in South Nyanza, you will see there are several occasions that people are having viruses ya HIV inakuwa mingi. So kuwepo kwa mpira kwa mashule itasaidia sana, so that at least when they are engaging in sex they will feel safe and they will feel protected.
Na ni kitu kipi ambacho yani mwanafunzi anafaa kukuwa na nini ndo apate kupewa hizo mipira?
Lazima kuwe amefika katika age nzuri, at least 18 years and above. Hiyo itamaanisha they are safe in using condoms and they are safe in making love through sex.
Thank you so much. Tumeshukuru sana kwa muda wako na asante sana.
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji. Sasa hivi pia tumeweza kupatana na kiongozi au president wa chuo kikuu cha Rongo, Bwana Victor Apicha, ambaye pia tunataka tuelezee tu kiufupi ni vipi au ni umuhimu upi au ama ni sababu ipi ambayo imefanya wakuje na hii topic au hii mambo na kupeana mambo na mipira kwa wanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo.
Asante sana kwa majina, naitwa Victor Picha, rais wa chuo kikuu cha Rongo. Leo tuna celebrate International Condoms Day na tumewaletea wa vijana wetu na the community around mpira ya condom ili waweze kujikinga na virusi vya ukimwi na magonjwa ya zinaa. Kwa hivyo tunasema vijana wote waje wa vibe safe. Tunasema theme of the week, the day ni vibe ni safe, just use it. So wakuje watumie mipira alafu licha ya kuwa kuna mipira ya condom, kuna pia vipimo vya magonjwa na pia kutibiwa kwa bure. Kwa hivyo wakuje sana ili waweze kusherehekea siku hii kwa pamoja.
Naam, ni vizuri sana Bwana Picha. Na ni sababu ipi kuu ambayo imekufanya tu ama imewafanya nyinyi kukuja na huu mpango wa kupeana mipira haswa kwa wanafunzi wa vyuo vikuu?
Huu mpango umetazamia kuangalia kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu kwa mara mingi wanafunzi hawana hela za kununua. Kwa hivyo tukiwaletea hawa mipira kwa bure inakuwa inawapa na fursa ya kuweza kujikinga, na pia tumegundua kwamba kulingana na utafiti ambao umefanywa kuna virusi, kuna uambukizi mgeni na kwa wingi kuna maambukizi sana ya virusi na magonjwa ya zinaa. Tunasema kwamba tumewaletea ili tuweze kuwahamasisha na pia tuweze kutibu wale ambao tayari wameathirika na pia kuwashawishi waweze kutumia mipira ya kondomu.
Naam, shukrani sana Bwana Picha. Labda kuongezea na huu mpango ni umehusisha tu wanafunzi pekee au pia wanajamii ambao wanaishi karibu na chuo kikuu cha Rongo, kwa sababu napata pia kwamba kuna baadhi ya wanafunzi ambao pia huhusika kimapenzi na wanajamii kando na wanafunzi. Sijui mmefanya vipi huu mpango, ni wanafunzi pekee au pia ni jamii ya Rongo?
Si wanafunzi tu pekee kwa sababu it is International Condoms Day na tumeleta pamoja wanafunzi, ndio maana umeona wanabodaboda wamekuja, kina mama mboga wote ambao wangependa kufaidika na mpango huu wa siku hii ya International Condoms Day wanaalikwa. Kwa hivyo hatutazamii tu wanafunzi peke yake, ila pia watu wote wa mtaa huu wa Kitere, wa Rongo wanakaribishwa ili waweze kupata huduma hizi.
Naam, vizuri sana Bwana Picha. Na una jambo lipi au una wasia upi wa kumwambia ule mwanafunzi ambaye amepuuza, ambaye anapita tu kwa umbali na kutazama tu kwa umbali mpango huu, una jambo lipi la kumwambia?
Nawaambia kwamba magonjwa yapo na magonjwa hayachagui. Kwa hivyo ni vizuri tu watu wasiwe na uoga. Hivi ni vitu ambavyo viko vinafanyika kila siku ya wiki, kila siku ya mwaka. Kwa hivyo waje kwa wingi, wasipuuze, wasiogope chochote. Sisi sote ni watu wakubwa na tunaelewa kwamba magonjwa haya yapo. Kwa hivyo waje wapate vipimo, wapate kinga na waweze kujilinda maisha yao. Wani naambia vijana wote wajijali kuhusu maisha yao ya ngono.
Naam, vizuri sana. Labda mwisho au kumalizia, unaona hili jambo linaweza affect au linaweza kuchangia mambo na ngono katika vyuo vikuu? Labda kuna mwanafunzi yule ambaye aliamua kukaa mbali na tendo la ndoa, lakini kwa sababu ameona kwamba kuna tools, unaona vipi hili jambo linaweza kumuaffect au la?
Ningependa kusema jambo hili halidhuru chochote kwa sababu ni wale ambao wana nia ya kutaka kujua zaidi na wana nia ya kutaka kutumia. Kwa hivyo kila mtu anakaribishwa, hatujali kuwa kama unatumia ama haufanyi ngono, ila kila mtu tu anakaribishwa. Wale ambao hawafanyi basi wasalie hivyo hivyo, kwa sababu kama umeshaamua, umeshafanya maamuzi kwamba hautatumia mipira, hautafanya ngono, basi ni maamuzi yao. Lakini kwa wale ambao wanafanya ngono, wanahimizwa waweze kutumia mipira.
Naam, ni vizuri sana Bwana Picha kwa muda wako. Mimi nimekuwa mwanahabari wako Jeff Naya Nyongesa. Hello mpenzi mtazamaji, sasa hivi nimeweza tu kupatana na baadhi ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo, ambapo sasa hivi tumebahatika kuzungumza na mmoja wao na tungependa tu kumjua kwa majina yake kwanza.
Kwa jina naitwa Jackson Liayuka.
Ni umuhimu upi au ni sababu ipi imefanya wakuje na mpango huu?
Virusi zimesambaa sana Kenya, na kwa kuwa virusi si ugonjwa ambao una tiba, umekuwa shida kubwa kwa uchumi. Sasa kupeana mpira utapunguza maambukizi kwa wale ambao hawajapata hiyo virusi, na wale ambao wamepata pia itapunguza ile makali ya virusi. Asante.
Naam, ni vizuri sana.